Ili tukagawe mkate wa uzima. Ninaamini ya kwamba uko pale na Mungu wetu atatuelekeza. Tumekuwa tukimalizia malizia ujumbe wa malaika, na leo hii ningetaka nikufikishe katika ujumbe mwingine ya kwamba nguvu katika neno la Bwana, ama katika nguvu katika neno. Ninajua ya kwamba Mungu wetu alitupea neno liwe silaha kwetu, lakini kwa wakati mwingi hatujafika kiwango cha kutumia ile silaha ambayo tumeipewa. Na leo hii niko mbele zako mpendwa, nikapate kukueleza ni nguvu gani ziko katika neno la Mungu, kwa sababu neno peke yake ndilo msingi wa maisha yetu, na pasipo na neno hakuna mahali tunaelekea. Lakini wakati ambapo tutakapoelewa nguvu ambazo ziko katika neno, tutapata kufika mbali. Kwa hivyo, mtazamaji wangu popote pale ulipo, ninataka nikufikishe katika njia za kutambua neno la Mungu lina umuhimu gani katika maisha yetu. Nakukaribisha sana, ninakupenda, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina yangu naitwa Pastor Stephen Muriungi, ninahubiri na kanisa la Jesus Winner hapa Kisii, na ninaamini ya kwamba Mungu wa amani atakubariki popote pale ulipo katika nchi yetu ya Kenya na hata nje ya nchi yetu ya Kenya. Ninajua bado Mungu anakupenda. Neno la Mungu, Biblia inasema ya kwamba limebeba nguvu, limebeba mamlaka. Na Biblia inasema ya kwamba mbingu na nchi zikaumbwa kwa neno la Mungu, because neno ndilo kila kitu na ndilo msingi wa kila kitu. Na kwa hivyo leo hii nataka nikakufundishe neno ni nini katika maisha yako, neno lina uwezo wa kufanya nini katika maisha yako. Praise the living God. Ninataka nilete neno la Mungu katika kitabu cha Waefeso 6 na mstari wake wa 12, mahali ambapo Biblia inasema ya kwamba for we are not fighting against flesh and blood. Kwa hivyo sisi vita vyetu si vya nyama na damu, bali ni vita vya kiroho. Kwa hivyo vita vya kiroho havipiganwi na njia nyingine isipokuwa kwa neno. Nataka nikupitishe hatua ambazo Kristo alizichukua wakati ambapo alikuwa anapigana vita katika dunia hapa dhidi ya mapepo wachafu katika ulimwengu wa roho. Biblia inasema ya kwamba kila mara Yesu angelitaka kuvamia mapepo, alikuwa anayaamurisha na anayakemea. Na maandiko inasema ya kwamba na Kristo akawaita wale thenashara, akawapa nguvu na mamlaka katika kitabu cha Malaki, katika kitabu cha Marko 6 na mstari wake wa 7. Biblia inasema ya kwamba na akawaita wale thenashara. Wacha nisome ili ukaelewe neno ambalo na ukaelewe nguvu ambazo ziko katika neno. Na wakati ambapo umelipewa neno, hakikisha ya kwamba you make good use of the word of God. And now let me read it for you. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Marko 6 mstari wake wa 7, aliwaita wale wanafunzi 12, akaanza kuwatuma wawili wawili, aliwapa uweza wa kufukuza pepo wachafu. Aliwapa uwezo wa kufukuza pepo wachafu. Atusikii akawapa upanga, atusikii akawapa fimbo, atusikii akawapa bunduki, lakini aliwapa uwezo. Biblia inasema ya kwamba mstari wake wa 12, Biblia inasema hivi: basi wakaondoka wakahubiri, wakahubiri neno, wakatoa neno, wakaondoka wakaanza kulitoa neno, wakiambia watu wakamrudie Mungu, wakiambia watu hivi ndivyo Biblia inasema. Wakalitumia neno la Mungu vile ambavyo iliwapasa kutumia. Mstari wa 13, Biblia inasema ya kwamba, mstari wa 13, waliwafukuza pepo wengi. Kupitia neno wakafukuza pepo wengi. Nataka turudi katika kile kitabu cha Waefeso 6 ili sasa nikakuelekeze na ukajue nguvu ambazo zimefichwa katika neno. Ninakuona pale mpendwa, Mungu wa amani akakubariki sana. Biblia inasema hivi: maana vita vyetu si vita yetu si vita kati ya binadamu, bali ni vita dhidi ya jeshi ovu la ulimwengu wa roho. Vita vyetu havipiganwi na nyama na damu, bali vita vyetu vinapiganwa katika ulimwengu wa roho. Tunapigana na mapepo wachafu. Biblia inasema ya kwamba wanafunzi walipotoka Walianza kuhubiri na mwishowe kulipitia neno, wale walioamini lile neno, maandiko inasema na pepo wachafu wengi wakatolewa. Na mimi leo ninataka nikuhakikishia kwamba ndani yako mpendwa, jinsi unavyojiona umebeba nguvu zisizo za kawaida katika neno la kinywa chako. Biblia inasema wanafunzi walitumwa tu na wakapewa mamlaka na wakaambiwa mamlaka haya yatatumika wakati ambapo mtakapoanza kulihubiri neno la Kristo. Kwa hivyo the moment ndani yako kuna neno, wewe umebeba nguvu ambazo si za kawaida. Dunia inaweza ikakosa kuelewa mahali hizi nguvu zinazotoka. Ni nguvu ambazo zinahamisha milima, ni nguvu ambazo zilibadilisha bahari, zilibadilisha maji Kana ya Galili na yakafanyika kuwa divai. Ni maneno tu yaliyotoka katika kinywa cha Kristo. Na hivyo Biblia inasema na akawapa wanafunzi wake nguvu. Maandiko inasema ya kwamba wakati Petro na Yohana walipokuwa wanaingia katika hekalu, walikuta mtu kiwete aliyeketi mahali pale kwa muda mrefu. Biblia inaniambia ya kwamba na wakaamurisha, wakamwambia katika jina la Yesu Kristo, kile tunachopokea amka na utembee. Kwa nguvu za vinywa vyao mambo makubwa sana yalitendeka. Nao ninataka nikupeleke katika uwezo ambao umepewa katika ili neno. Wakati mwingine unaweza liona tu ni neno la Biblia, lakini Biblia inakuanga transformed kukuwa nguvu katika ulimi wa yeye aaminie neno. Na kwa hivyo mpendwa, ninakaribia hili nikakujulisha nguvu ambazo umezibeba na ulimi wako wakati ambapo uko na neno la Mungu. Kuna tofauti ya maneno yanayoongewa na watu na kuna tofauti ya neno ile ambalo limetoka katika kinywa cha Mungu. Kumbuka wakati mmoja, wakati Yesu alikuwa akijaribiwa pale mlimani, aliambia shetani, mwanadamu hataishi kwa mkate na nyama, bali ataishi kwa neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Na hili ni neno ambalo limetoka katika kinywa cha Mungu. Ukiweza kulitumia vizuri, linaweza likabadilisha hali yoyote katika maisha yako. Linaweza likabadilika, likaweza likabadilisha uchungu ule unapitia katika maisha yako. Nataka nikuletee hili neno, na ni neno la baraka haswa katika maisha yako wewe unayepitia mambo magumu katika maisha wakati huu. Sikia vile Biblia inasema. Biblia inasema hivi, mstari wake wa 13, kwa sababu hiyo vaeni silaha za Mungu ili siku ile itakapofika muweze kuyapinga, haleluya, mashambulio ya adui, na mkisha pigana vita mwisho mtakuwa bado imara. Kwa hivyo yeye aliye na neno, wakati huu tunapopitia hali ngumu kama hii, mnaona wapendwa, tunapitia, mwishowe atabaki kuwa imara. Haijalishi utapita rafu na aina gani, haijalishi utalala njaa na njia gani, haijalishi maumivu utakayopitia, haijalishi mpaka saa hii umetishiwa kuvutwa kazi, haijalishi mpaka saa hii umetishiwa nyumba yako kufungwa. Biblia inasema tukivaa silaha ambazo mojawapo ni neno la Mungu, mwishowe, haleluya, tutaweza kusimama. Ninakutabiria mpendwa, popote pale ulipo, ya kwamba hata baada ya hii utakuwa na uwezo wa kusimama, utakuwa na uwezo wa kusimama, utakuwa na uwezo wa kuendelea tena, utakuwa na uwezo wa kushuhudia matendo makubwa ya Bwana, utakuwa na uwezo wa kumbariki Mungu tena, utakuwa na uwezo wa to reopen your shop again. Utakuwa na uwezo wa kurudi kazini tena, utakuwa na uwezo wa kusimama na miguu yako. Haijalishi vile unavyochekwa sasa, haijalishi vile unavyodharauliwa, haijalishi vile wanavyokunena kwa madharau. I decree and declare by the power that is in the word of God, you shall stand again, you will be able to fight again, katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuendelee. Biblia inasema hivi, mstari wake wa 17, Biblia inasema hivi, Upokeeni wokovu kama kofia ya chuma. Ninaongea na wewe mpendwa mwenye umeokoka. Maandiko nasema upokee wokovu. Kwa hivyo kuna silaha ambazo tumepewa, I can call them silent arsenals, silent weapons. The Bible says that carry salvation as an helmet. Uvae wokovu kama kofia, mahali ambapo shetani akitaka kukuharibu maisha yako, akitaka to tamper with your mindset, akute ya kwamba wokovu ndio umekamilisha maisha yako. Haijalishi yale unayopitia, ninataka nikuhakikishie mpendwa, there is tomorrow. I don't care the pain that you are passing through now, but what I know that your tomorrow must be greater than today. I don't care the darkness that is surrounding your life today. Tomorrow, your life will be brighter in the name of our Lord Jesus Christ. I decree and I declare by the word of the living God that you will succeed in this and your destiny will be brighter in the mighty name of our Lord Jesus. Sikia vile Biblia inasema ya kwamba na tuvae wokovu ikawe kofia ya kulinda maisha yetu. Wakati mwingine mwanadamu kuanguka kwake hakutokanangi na macho, hakutokanangi na midomo, hakutokanangi na masikio, kunatokananga na akili. Ninataka leo nikuhakikishie mpendwa, wewe mwenye umeokoka na wewe mwenye uko tayari kuokoka, ya kwamba kama kuna uamuzi wa dhamana ambao mwanadamu anafaa kuweka katika maisha yake ni kuokoka na kudumisha wokovu. Haleluya, haleluya! Nashukuru Mungu sana kwa sababu neno la wokovu, Biblia inasema ya kwamba lina uwezo wa kubadilisha maisha. Wakati ambapo mwanadamu hajaokoka anakuanga mateka katika ulimwengu mbaya. Wakati mwanadamu hajaokoka anakuanga anapitia hali ngumu sana, lakini wakati ameokoka neno linafanyikanga taa ya miguu yake. Ninatangaza leo, wewe mwenye unajua ya kwamba unaielewa Biblia, unaisoma Biblia, umekuwa ukifundishwa Biblia, ni taa ya miguu yako hiyo. Tumia neno mahali popote pale. Kumbuka vile Biblia inasema, na Daudi akasema sitakufa na nitaishi, nitayashuhudia matendo makubwa ya Jehova. Sijui Daudi alikuwa anapitia uchungu gani, sijui kama kulikuwa na korona wakati wake, lakini kwa neno la kinywa chake akajitabiria kesho njema, akajitabiria bright future. Today I'm here, my brother, my sister, to prophesy upon your life ya kwamba utakufa, ya kwamba utaishi na utayashuhudia matendo makubwa ya Bwana. There is power in the word. There is power katika hilo neno. Hili neno hatulibebi tu just for the sake. We carry the weapon. We carry the power of God katika jina la Yesu Kristo. Kwa neno hili una uwezo wa kutengeneza njia. Biblia inasema ya kwamba na Mungu akamwambia mtumishi wake Ibrahimu ya kwamba nitatengeneza njia katikati ya bahari kulipitia neno. Hakuna jambo ambalo haliwezekani. Nataka nimalizie nikisema hivi. Biblia inasema ya kwamba upokeeni wokovu kama kofia yenu ya chuma na neno la Mungu kama upanga mnaopewa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo neno la Mungu ni upanga, na ni upanga ambao Roho wa Mungu ametupea, na kupitia nguvu za Roho hakuna kisichowezekana. Mwimbaji akaimba akasema, yote yanawezekana palipo na Roho, yote yanawezekana. Neno la Mungu lina uwezo wa kutenda mambo ya ajabu. Biblia karubashana. Biblia inasema ya kwamba na Yesu akaambia wanafunzi wake, yale yote yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Jehova Mwenyezi Mungu yanawezekana. Ninataka leo nikutangazie, kuna hali umeng'ang'ana nayo, kuna hali umeng'ang'ana nayo, ukitaka ibadilishe maisha, lakini imekataa. Leo hii ninataka nikuambie kupitia neno la leo ya kwamba haya mambo yote yataribaboshena, yatarikantarimayana, yatarudiana na Atakuwa salama katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema ya Mwenyezi Mungu, pokea neema ya Bwana, pokea neema ya neno. Neno lifanye kazi ndani yako. Biblia inasema ya kwamba na Yesu akamkuta mzee aliyelala miaka 38. Ni neno alitumia, akamwambia chukua gondoro lako na ujitwike uende. Neno lile lile ambalo Yesu alitumia na akaamusha mtu amekuwa mgonjwa, amekuwa paralyzed for that 8 years, but through the word of God he was able to pick up the mat na akaondoka. Na wewe leo ninanena neno la Bwana juu ya maisha yako. Hiyo hali imekuwa stagnant, hiyo hali imekatalia, ninainenea leo katika jina la Yesu ya kwamba lazima itakuachilia na utatembea katika mbingu zilizo wazi. Biblia inasema ya kwamba neno la Bwana hatujalichukua tu, tumelipewa kama upanga na neno la Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu Kristo. Mpendo mtazamaji wangu, popote pale ulipo, tumia neno la Bwana, tumia Biblia vizuri. Wakati kama huu, maunabii ni mengi ya kuvunja moyo, mengine ya kuturudisha chini, lakini leo nataka nikutangazie maisha yako yako katika neno la Bwana, maisha yako yako katika neno la Bwana, kesho yako iko katika hili neno, biashara yako iweke juu ya neno. Biblia inasema ya kwamba mwenye atakayejenga maisha yake juu ya mwamba ambaye ndiyo Yesu Kristo hayatatingizika milele. Ninatabiria maisha ya mtu mahali, ninatabiria familia ya mtu mahali ya kwamba yale ambayo hayawezekani katika uwezo wa mwanadamu yatawezekana leo katika maisha yako katika jina la Yesu. Haleluya! Pokea hiyo neema leo, tumia neno la Mungu vizuri katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuende na wewe katika kitabu cha Yeremia. Haleluya! Katika kitabu cha Yeremia 23, Yeremia 23, na Biblia inasema ya kwamba mstari wake wa 29. Nataka uelewe neno ambalo ninakunenea leo, na hilo neno ninalokupea lina umuhimu gani na lina nguvu gani. Neno la Mungu ni moto. Neno la Mungu ni moto ulao. The Bible says that the word of God is God, and God is a way maker. Through the word of God, where seems to be no way, there must be a way through the word of God. And this is what the Bible says in the book of Jeremiah 20, 23 and verse 29. Biblia inasema hivi, neno langu ni kama moto. Haleluya! Neno la Mungu ni moto. Haijalishi hiyo shinda iko namna gani, haijalishi hiyo ugonjwa iko namna gani, neno la Mungu litakapotua na utakapolishika na kulielewa, hiyo shinda lazima itayeyuka. Ah, rababoya, hiyo shinda lazima itaondoka. Nimewahi sikia watu wakitafuta utafiti, lakini sijaona mtu ametafuta utafiti wa kunyang'anya moto uwezo wake. Kwa hivyo neno la Mungu haliwezi likanyang'anywa nguvu zake. Neno la Jehova ninalituma katika maisha yako, nalituma katika familia yako, lipokee, likafanye kazi, likakuinue, likakupiganie, likakutetee na upate kibali mbele zake Bwana katika jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo neema ya neno. Biblia inasema ya kwamba neno langu ni kama moto na kama nyundo ipasuae miamba vipande vipande. Ninatangaza leo katika jina la Yesu Kristo, hiyo shinda yenye unasema ni ngumu, hiyo hali ambayo unasema ni ngumu, neno la Bwana ni nyundo, inaweza ikapasua pasua hiyo shinda yako iwe vipande vipande katika jina la Yesu Kristo. Usifadhaike mpendwa, Biblia inasema hivi, Yesu akawaambia wale wafuasi wake, msifadhaike wapendwa, ninyi mnamwamini Mungu, kwa sababu makao ni mengi sana, na kile Mungu amekuandalia ni kitu cha dhamana sana katika maisha.
Pokea neema mpendwa, pokea kibali mpendwa, pokea baraka mpendwa, katika jina la Yesu Kristo. Popote pale ulipo, ninaomba nikakuombee neno la Bwana likafanye kazi katika maisha yako. Inua mikono yako tuombe katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru Bwana, ninaliinua jina lako na kulitukuza kwa ajili ya mtazamaji wangu popote pale alipo. Baba yangu, ninatangaza ya kwamba neno lako jinsi ambavyo limetua katika maisha yake, Baba yangu utampigania, Baba yangu utamtetea, Baba utampa ushindi, Baba utampa kibali, utampa kibali. Baba yangu, neno lako likafanye kazi. Kuna mwenye anahangaika na magonjwa, kuna mwenye anahangaika na laana ya jamii, kuna mwenye anapigwa na maroho machafu. Baba, neno lako, Baba, neno lako Baba lishuke katika nyumba yake, katika afya yake, katika biashara yake. Baba shuka, Baba shuka, mpigania huyu mpendwa, pigania huyu mpendwa, muinue kiwango kingine kwa utukufu wa jina lako, na ni katika jina la Yesu Kristo Baba ninaomba na hata kuamini. Amen, amen, amen. Shalom mtazamaji wangu, wakati mwingine kama leo hivi kesho tutakutana. Jana tulikuwa na ujumbe wa malaika. Mungu amani akakubariki sana. Nifuatilie katika YouTube, andika pale, you can type Stephen Kinyanga ama malaika watakushughulikia. Jumbe zangu zitakufuata pale, na jamani, ukifika mahali pale just subscribe, na Mungu amani atakuinua na atakutenda mema. Tutaendelea pamoja. Jana nilisema ni makanisa tu imefungwa milango, lakini midomo yetu haijafungwa. Kwa hivyo tumuite Jehova na Mungu amani atawabariki, atawatenda mema. Ninawabariki sana watazamaji wangu, ninawapenda. Mungu amani akawainue na akawatende yaliyo mema katika jina la Yesu Kristo. Shalom, shalom, shalom. Mungu amani akawabariki. Tukutane hapa kesho.